Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 451 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Simulizi hii unaipata katika YouTube channel ya Ashura Poroto inaitwa Simulizi Garden. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 8 tulipoishia, nilikuwa ndani ya chumba cha Mikala muda ule, lakini nikapatwa na mshangao sana mara baada ya kukutana na karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa you are in the list. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 9. Nilipiga kelele kwa sauti kubwa na kuvuta mlango kwa nguvu nikidhania kwamba utakuwa ni mgumu kama awali. Nilishtukia niko sakafuni tu pale pale. We vipi? Aliingia mfanyakazi mmoja ambaye huyo alikuwa anaitwa Mary na kisha kushangaa sana kunikuta pale sakafuni. Suruali ilikuwa imeroshwa na mkojo. Aliziba pua kwa harufu ile mbaya ya mkojo. Unafanya kitu gani huko? Angalia. Angalia hizo karatasi. Nilianza kumuonyesha vile vipande vya karatasi ambavyo vilikuwa pale chini. Ziko wapi hizo karatasi? Alikodoa macho lakini bado alikuwa ananiambia kwamba haoni chochote kile. Da. Ina maana kwamba nilikuwa naziona peke yangu tu. Nililia sana muda ule. Ni kitu gani sasa hiki ambacho kinatokea? Ina maana kwamba na mimi ameanza kunikuta kama yale ya mama ama? Ina maana kwamba Mikala pia sio binadamu? Kwa nini inanitokea peke yangu? Mary alikuwa ananishangaa sana na kubaki akiwa ananiangalia tu. Umekutwa na kitu gani Sam? Akanisogelea na kisha kunishika bega langu. Nikaruka kwa uoga. Alizidi kunishangaa kweli kweli. Kwanza umefuata kitu gani huku? Sam, mbona uongei sasa? Nilikuwa nikitetemeka tu mithili ya kinda. Akanisaidia kuniinua na kisha kunitoa nje ya chumba hicho. Hakuzungumza lolote mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimeshindwa kumweleza. Tukaanza kushuka ngazi kuelekea ghorofa ya chini. Nikiwa ghorofa ya pili nilishangaa sana mara baada ya kumwona mtu aliyekuwa anafanana kabisa na Mikala akiwa anazungumza na simu. Nilisita kutembea na kisha kumshikilia Mary kwa nguvu. Alikuwa chini kabisa sebuleni. Mary akanitazama na kushindwa kabisa kunielewa. Akamtazama Mikala na kisha aligeuza shingo kwangu pia. Unamwogopa Mikala au? Akaniuliza vile Mary na kuanza kucheka mwenyewe. Sikuzungumza chochote kwa namna ambavyo nilikuwa nikitetemeka muda ule. Tuliendelea kuteremka tu taratibu kwenda chini na huku macho yalikuwa yanaendelea kumwangalia Mikala tu. Wakati anazungumza na simu alikuwa anazunguka zunguka pale sebuleni. Ghafla tukajikuta tukiwa tunakutanisha macho yetu. Mikala alisita kidogo kuzungumza na simu. Alibaki tu akiwa ananiangalia na huku alikuwa anaachia midomo kwa mshangao. Simu ikamdondoka na kisha kukimbilia hadi pale ambapo mimi nilikuwepo. Mary, ni kitu gani hiki? Akauliza vile Mikala, macho yakitoka kwenye viganja vyetu ambavyo vilikuwa vimeshikamana. Mary akaniashara kama baada ya kuona kwamba sura ya Mikala ilikuwa na hasira. Kwa upande wangu nilikuwa nimezidi kutetemeka na kuhofia hata kukutanisha macho na Mikala na kuhisi huenda sio binadamu kabisa. Hakuzungumzia lolote. Mara baada ya kuhakikisha tumeacha kushikana mikono na Mary, alisonya na kisha kuondoka zake. Nilikuwa nahisi huenda Mikala alikuwa ameona wivu au labda bado ananipenda, lakini moyoni nilikuwa nimeshaanza kumwogopa na kuhisi kwamba huenda Mikala hakuwa binadamu kabisa wa kawaida. Nilielekea moja kwa moja chumbani kwangu na kujitupa kitandani. Bado tukio lile la kutisha lilikuwa bado halijafutika akilini mwangu. Usingizi mzito ukanipitia pale pale. Nilikuja kushtuliwa na kelele nyingi nje, tayari kiza kilikuwa kimeshaanza kutanda. Kwa hivyo nilikurupuka haraka na kutoka nje kuangalia nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilifika na kuona wafanyakazi wote walikuwa wanakimbia kuelekea ndani ya nyumba kubwa ya kina Mikala, na mimi nikaunga tela kuwafuata walipokuwa wanaelekea, ambapo tulipandisha ngazi kuelekea ghorofa ya tatu. Tulipofika kila mmoja wetu alizima mdomo kwa kustaajabu kile ambacho kilikuwa kimetokea. Ilikuwa ni Mary aliyekuwa amelala sakafuni. Povu jingi lilikuwa linamtoka mdomoni na puani, na mwili mzima ulitapakaa damu. Tulikuwa hatuelewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuja Mikala naye akionyesha kushtushwa sana na hilo tukio. Mary, amekutana na kitu gani Mary? Aliuliza vile Mikala. Sote tulikuwa kimya tu, lakini mmoja wetu ambaye huyu alimshuhudia awali akapaza sauti na kuanza kusimulia. Nilikuwa ghorofa ya pili, mara ghafla nikasikia kelele huko juu. Ikanibidi sasa nije haraka kuangalia. Nilipofika nikamkuta Mary akiwa kwenye hali hii. Alizungumza vile kijana huyu ambaye alikuwa anaitwa Mudi. Hakuna aliyejua chanzo cha kifo cha Mary kilikuwa ni nini, lakini katika moyo wangu nilihisi kabisa kwamba huenda atakuwa ni Mikala kutokana na swala la kutukuta mchana tukiwa tumeshikana mikono.
Na pia vile ambavyo alikuwa amepotea ghafla tukiwa wote kule chumbani. Kwangu niliona kwamba Mikala hakuwa binadamu wa kawaida kabisa. Nilimkata jicho la hasira nilipoona alikuwa anajifanya kufuta machozi eti alikuwa anamlilia Mary. Mzee Mau aliyekuwa mlinzi mwenzangu pia alisogea pale ambapo alikuwepo mwili wa Mary na kisha kuisikilizia mishipa ya mkono na mapigo ya moyo pia. Ameshafariki tayari, alizungumza pale mzee huyo kwa masikitiko makubwa sana, na huku alikuwa anainua macho kunitazama mimi. Hata sijui ni kwa nini, lakini nikajikuta mimi nikiwa namkazia macho Mikala ambaye huyu alikuwa amevimbwa na macho kwa kulia tu. Wanaume tuliokuwepo pale tuliunyanyua mwili wa Mary na kisha kushuka nao mpaka chini na kuupakia kwenye gari. Dereva pamoja na baadhi ya watu wakiwemo Mikala waliondoka na mwili huo na kupeleka hospitali mochwari. Nilibaki na yule mzee na baadhi ya wapishi pale nyumbani. Kijana, hebu nifuate, alizungumza vile mzee huyo na kuelekea chini ya mti mkubwa hivi. Umeshazungumza na Mr. Magamba kuhusu hiki kilichotokea? Tayari ndiyo mzee. Okay, sawa vizuri. Tusubiri sasa kitakachoendelea. Lakini kijana, alisita kidogo mzee huyu kabla ya kuzungumza. Ilikuwa ni kama kuna kitu alikuwa anataka kuzungumza hivi. Ndiyo mzee, sema tu na kusikiliza. Ilikuwaje mpaka ukaletwa hapa ili hali hauna ujuzi wowote kwenye masuala ya ulinzi? Kwa nini mzee, mbona mimi niko fit kabisa? Niliinua mkono wangu kumuonyesha ukomavu ambao nilikuwa nao. Alishika sana mzee na ghafla tabasamu lile likapotea na akawa serious kabisa na kunishika kiganja cha mkono, na kisha alizungumza maneno ambayo alinifanya nijiulize maswali mengi kweli kweli. Una nyota kali sana kijana, lakini usipokuwa makini utazimwa na kusahaulika kabisa. Kwa nini amesema hivi? Nilikuwa najiuliza tu hivyo, na kwa nini mzee huyu alikuwa amezungumza hivi? Nilimtazama kwa jicho la shauku kweli kweli. Unamaanisha kitu gani mzee kuzungumza hivyo? Akaangalia angalia kama kulikuwa na mtu yoyote anatusikiliza. Hakukuwa na mtu yoyote. Namaanisha kwamba umeletwa kwenye kinywa cha mamba kabisa. Akasema na kisha kuzungumza tena. Chunga sana kijana. Maneno ya mzee huyu yalizidi kunichanganya na kuniacha na maswali mengi kweli kweli. Siku tatu zilipita na bado mazishi ya Mary yalikuwa hayajafanyika. Vichwani mwa watu kulikuwa na gumzo ya sababu ya tukio la kifo chake. Wengi walikuwa nahisi alikuwa ameuawa. Kulikuwa na mvutano mkubwa sana, kwa hivyo kikao kilifanyika nyumbani hapo kati ya ndugu wa Mary pamoja na familia ya mzee Magamba ambaye huyo ndiye baba wa Mikala. Hiyo ilitokana na Mr. Magamba kuomba usipeleke taarifa polisi kwa sababu ingeweza kuwa kesi kubwa kwa upande wake. Wafanyakazi tulikaa nje kupisha maongezi hayo mazito, isipokuwa mzee Mawa ambaye huyo walikuwa wanamchukulia kama mmoja kati ya wanafamilia. Kwa hivyo yeye alikuwepo kwenye kikao. Yaani humo ndani kila akifariki mtoto lazima waite familia yake na waipatie pesa. Hivi ni kwa nini? Ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya wapishi ambaye huyo alikuwa anaitwa Nancy. Alikuwa anazungumza bila kwa wasiwasi na huku alikuwa analia. Sote tuligeuza macho kumtazama tu. Itakuwa wanaipatia pole tu hiyo familia. Nilidakia vile na kuona kama ataendelea kuzungumza nipate kufahamu mengi zaidi. Hapana Samu, mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa kabisa. Na si hata mimi nahisi hivyo hivyo pia. Ukizingatia humo ndani kuna mauzauza kila kukicha yani. Alidakia vile dada mwingine aliyekuwa anaitwa Maimuna. Na kila kunapoanza kutokea mauzauza lazima jambo baya litokee tu. Alisita kuendelea kuzungumza mara baada ya kuona kwamba ndugu wa Mary walikuwa wanatoka nje na huku alikuwa anachia tabasamu tu. Sote tulisogea kusikiliza neno la Mr. Magamba. Ndugu zangu, poleni sana kwa majukumu na tukio hili zito la msiba wa mwenzenu. Najua tulimpenda sana, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa, na kesho ndiyo siku rasmi kabisa ambayo tutaupumzisha mwili wa mpendwa wetu Mary. Nyuso za watu wote ziliinama chini. Ilikuwa ni kama alikuwa ameibua machungu mapya tena mara baada ya siku tatu kupita. Ndugu zake hawakuonekana kabisa kuwa na pingamizi kama walivyokuwa awali. Wale niliokuwa naona wakipayuka mwanzo na kufoka juu ya kutaka haki ya binti yao, niliona sasa wapo kimya kabisa. Nilimsogelea mfanyakazi mwenzangu ambaye huyo alikuwa anaitwa Mudi na kumnongoneza. Kuna kitu gani? Mbona wanaonekana wamepoa sana leo? Au wameshapewa midola hao? Alizungumza pale Mudi na kunifanya nipate maswali mengi sana ya sababu iliyofanya wafanye vile ilikuwa ni ipi. Mikala alikuwa pembeni tu, alikuwa anaonekana akiwa amenuna tu kama kawaida yake. Alipoona nikiwa namtazama, alizungusha shingo yake kuangalia upande mwingine. Najua wewe ndiye mbaya hapa Mikala. Wazazi wako ndio wanakufishia maovu yako. Lakini ipo siku tu utaumbuka. Nilikuwa na wazo vile katika moyo wangu tu. Roho ilikuwa inaniuma sana. Kumbukumbu zikanijia hadi namna ambavyo Mary alivyokuja kunikuta nimeanguka sakafuni na kisha akanishika mkono na kuinua. Vile ambavyo alikuwa mpole, hakunishika zaidi ya kunionea huruma kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo ya kuchanganyikiwa. Nilikuwa nakumbuka tu. Mwanangu.
Humu ndani kuna mazombi humu. Yaani ghorofa ya tatu ndio wafanyakazi wa humu ndani huishia na kukuta wamefariki. Akaninongoneza vile Mudi na kunifanya nisisimke kwa uoga kweli kweli. Umeshawahi kukutwa na hayo pia? Weacha tu, yani hata yaelezeki. Sema tatizo na maskini tu bro. Ningeacha kazi kitambo tu hapa. Ina maana kwamba wafanyakazi tu ndio wanayoona hayo mauzauza au si wafanyakazi tu? Akanivuta pembeni Mudi mara baada ya watu kutawanyika na kisha kuendelea kuzungumza. Sikiliza mwanangu. Yaani hii nyumba kila mwezi lazima aondoke mtu hapa, haijalishi mwanafamilia ama ni mfanyakazi. Usione kuzuri humo ndani, kuna mambo balaa yani. Alivuta pumzi na huku alikuwa anatazama kama kuna mtu aliyekuwa anakuja upande ambao tulikuwa tumekaa sisi. Watu walikuwa wanaonekana kukaa makundi makundi kama ambavyo mimi nilikuwa na Mudi muda ule. Sikiliza mwanangu, yani hawa wazazi wa Mikala wanawaona tu ni makatili kinyama yani. Yani hapo alipo kila mimba anayoipata inaharibika. Inasemekana kwamba anatoa kafara watoto wake. Sasa mbona Mikala yuko mzima kabisa? Hapo ndio usielewe na mimi sasa, lakini nina wasiwasi kwamba anashirikiana na wazazi wake katika hayo mambo. Sasa na umefahamu vipi hayo yote? Mjini hapa babu, ukizubaa utaliwa. Nina mtaalamu wangu ambaye amenipatia kinga na ndio maana mpaka leo hii unaniona mimi napumua. Nilimtazama muda kwa muda kidogo bila kuzungumza chochote. Nilipoangalia kwa mbali, nilimwona mzee Mao akija pale ambapo tulikuwa tumesimama sisi. Kijana vipi, kwema? Akaniuliza vile mzee Mao, macho yakitua kwa Mudi. Mudi alikosa amani ghafla na kuniaga. Ilikuwa ni kama amefukuzwa hivi. Nikahisi kabisa kwamba huenda kukuwa na maelewano mazuri kati ya Mudi pamoja na mzee Mao. Ilipita wiki moja na tayari mazishi ya Mary yalikuwa yameshafanyika. Tuliendelea tu na shughuli zetu za kila siku, lakini ilipita muda mrefu sana bila kwenda kanisani. Kwa kuwa ilikuwa ni Jumapili, niliamka asubuhi na mapema na kujiandaa. Nilitoka nje nikiwa nimeulamba. Kila mfanyakazi alikuwa amenishangaa kweli kweli kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimependeza. Vipi tena, unaenda wapi? Sauti kali ya mama Mikala ilisikika nyuma yangu. Ndio nilikuwa nakuja kwako mama, kusudi nikuage. Haujajibu swali langu. Unakwenda wapi asubuhi yote hii? Naenda kanisani. Nini? Kanisani? Ndio mama, na unaujua unachozungumza. Hayarudi ndani sasa hivi. Aliamuru vile mama huyo kama vile askari alivyokuwa anaamuru jeshi. Nilisimama kama mlingoti, moyo wangu ulikataa kabisa kukubaliana na kauli ya huyo mama. Mama, nakuomba Sam, naomba usinitafute kabisa. Rudi ndani sasa hivi, la sivyo kazi basi. Alizungumza vile kwa msisitizo kweli kweli. Wafanyakazi wakaniangalia na huku wengine walikuwa wananikonyeza kwa ashiria kwamba mama huwa hapindishi maneno. Hapana. Niligoma kabisa kutii amri hiyo isiyokuwa na mashiko kabisa. Sababu ya kunizuia mimi nisiende kanisani ni ipi mama? Madam, naomba nizungumze naye mimi. Alikuja kuingilia mzee Mao na kunisogeza pembeni. Kwa kijana, mbona sio muelewa wewe? Unashindwa kumheshimu hata bosi wako mwenyewe. Unazungumza zungumza tu bila hata kufikiria. Mzee, mimi sijaona kabisa kosa langu mbona. Nimemueleza tu vizuri kwamba naenda kanisani leo Jumapili. Nashangaa kuona kwamba ananikatalia. Inabidi sasa umsikilize. Hapa hakuna huo utaratibu uliozoea kwenda kanisani ama msikitini. Kama unataka kwenda basi amua moja, kuacha kazi ndio uendelee kwenda huko kanisani. Hapa mimi nimeletwa na Mr. Magamba. Kama akitoa amri ya kuniachisha kazi basi ndio nitaondoka. Nilizungumza vile kwa kujiamini kwa sababu imani yangu ilikuwa ni kubwa kuliko wasiwasi wao. Niliona ni watu ambao hawaelewi kabisa thamani ya kumcha Mungu. Sikujua kabisa kama hii familia ilikuwa na mambo ya ajabu kiasi cha kutomshirikisha Mungu katika maisha yao, lakini kwa nje mbona walikuwa wanaonekana wema kabisa na kumbe hata kanisani hawaendi. Hapo ndipo nilipokumbuka pia namna ambavyo mama alipowahi kukatazwa kwenda kanisani na baba na kujikuta akiwa anatokewa na mambo ya ajabu ikiwemo vifo vya kaka zangu na wazazi wake pia. Sikutaka initoke na mimi tena ikiwa tayari nimeshatambua ulimwengu ninaoishi upo vipi. Tafadhali kijana, nakuomba sana usiende. Utasababisha maafa makubwa sana, tafadhali sana. Aliendelea kunisisitiza vile mzee Mao na kuonyesha wasiwasi mkubwa kweli kweli. Nyuma alikuwepo mama Mikala akiwa anaendelea kututazama tu. Mzee, mbona nakuwa sikuelewi? Mtu kwenda kanisani kumcha Mungu anasababisha vipi maafa? Niliona sasa alikuwa ananipotezea muda tu. Nilitoka mpaka nje ya geti hilo bila hata kugeuka nyuma. Liwalo na liwe tu, nilijiamini vile. Nilitembea umbali kidogo kutafuta mahali kanisa lilipo, mara baada ya kuelekezwa na wasamaria wema kwamba kanisa liko maeneo gani. Nilifika kanisani nikiwa nimechelewa kidogo. Mchungaji alikuwa akiendelea tu kuendesha ibada kama kawaida. Mara baada ya kumuona tu nikajikuta niko nasimama na kukodoa macho. Naye wakati anazungumza akaniona na tukakutanisha macho vile vile. Alikuwa ni yule baba ambaye alinunua nyumba ya mjomba, na kumbe ni kweli kabisa alikuwa ni mchungaji.
Niliketi kwenye kiti na kisha kusikiliza tu mafunzo yake. Alikuwa anatusihi tumche Mungu kila siku na kumkumbuka kwenye kila hatua ya maisha yetu ambayo tunapitia, kwa sababu majaribu ni mengi, yapo yanayoonekana kwa macho na yapo pia yasiyoonekana kwa macho. Majaribu mengi yanayowasumbua watu wengi ni yale ambayo hayaonekani kabisa kwa macho, na ili uweze kuyaona wanahitajika kuwa na imani thabiti na Mungu. Majira saa 6 ibada iliisha, watu walianza kutawanyika kuelekea majumbani. Kijana, niligeuka haraka kuangalia mtu huyo aliyekuwa ameniita alikuwa ni nani? Alikuwa ni yule mchungaji. Unaitwa nani kijana? Mimi naitwa Mabi. Naitwa Sam. Sikutaka kumwongopea mchungaji, lakini nilijikuta nikiwa nashindwa kumwamini haraka kiasi hicho. Alitoa tabasamu kidogo mara baada ya kuona kwamba nikiwa nazungumza kwa kigugumizi kidogo. Karibu sana kanisani kwetu kijana. Nimependa sana walivyoamua kuchagua kanisa letu. Mungu akubariki sana. Alizungumza vile na huku alikuwa anaachia tabasamu, na mimi nikamfuatisha kwa kuachia tabasamu vile vile. Mimi naitwa mchungaji Richard. Nilisita kidogo mara baada ya kuona kwamba ametaja jina la Richard ambalo ni jina pia la baba yangu mzazi. Nilisita na kumpatia mkono ambao alikuwa amenipatia naye pia. Lakini itakuwa ni majina tu yanafanana. Nikampatia mkono wangu, akazidi kufurahi na kunisisitiza na irudi Jumapili ambayo itakuwa inafuata. Tuliagana na kisha alibaki na shughuli zake, na mimi nikaanza safari ya kuelekea nyumbani ambako huko nilihisi kazi ndio ilikuwa ni basi tena. Nilifika nyumbani hapo ambapo kulikuwa kumetulia mno. Hakuna mtu aliyekuwa anaonekana kuwa nje. Nilishangaa sana, lakini kwa sababu nilijua muda sio mrefu nitafukuzwa kazi, niliamua kuingia ndani kwangu moja kwa moja, nikaanza kupaki vitu vyangu kimoja baada ya kingine. Begi langu dogodogo pamoja na mfuko wa rambo vilikuwa vimeshajaa tayari. Nikatoka nje na kisha kuangalia wafanyakazi wenzangu. Hakukuwa na mtu yoyote. Nikaanza kuongoza kuelekea nyumba kubwa ambapo napo pia palikuwa kimya. Nikatoka na kisha kuzunguka kwenye nyumba nyingine ndogo ambayo hiyo wafanyakazi wengi walikuwa wakilala humo. Ilikuwa ni nyuma ya nyumba hiyo kubwa. Huko nilimwona mzee Mawa akiwa anatoka na huku sura yake alikuwa ameinamisha chini. Nilimsogelea haraka mzee huyu. Mzee, mzee vipi, kuna kitu gani? Mzee Mawa hakuzungumza chochote, akanikata jicho na huko machozi alikuwa anamlengalenga tu, akanipita na kuendelea na safari zake. Kuna kitu gani huko? Nilikuwa nazidi kuumiza kichwa kujiuliza. Nikaamua kwenda huko kwa ambako alikuwa ametokea mzee. Kabla sijafika nikasikia sauti za watu walikuwa nalia. Nilifika hapa na kisha kuona watu wote wakiwa wamekusanyika katika nyumba ile ndogo. Nilifika na kujipenyeza katikati yao. Niliona watu walikuwa wananigeukia kwa nyuso za hasira kweli kweli, akiwemo Mikara pamoja na mama yake. Nilipotazama sakafuni, nilikuwa nahisi kuishiwa nguvu kabisa. Macho hayakuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Ilikuwa ni miili mitatu ya watu ambao nilikuwa nawajua kabisa wakiwa wamelala sakafuni. Miili yao ilikuwa inatokwa na povu mdomoni na jingine puani pia. Walikuwa wametapakaa damu. Alikuwa tofauti kabisa na tukio la kifo cha Mary. Sura zao zilibadilika rangi na kuwa nyeusi kabisa, lakini nilikuwa nawafahamu vizuri. Alikuwa ni Mudi, Maimuna pamoja na Nancy. Niligeuza shingo kuwatazama watu wale. Kila mmoja alikuwa akilia na kutoamini kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Umefuata kitu gani hapa? Sauti ya mama Mkala ilinistua vile kutoka kwenye simanzi na kuwafanya watu wote waniangalie mimi. Nilikaa kimya tu kwa sababu sikuona kama huo ulikuwa ni muda sahihi wa kubishana. Na yeyote sasa umeyataka wewe. Wewe ndio chanzo cha watu wote kufariki hapa. Mchawi mkubwa wewe. Da. Nilimtazama tu mama huyo na kujiuliza ni kwa namna gani naweza kumuua binadamu mwenzangu. Tena ni watu ambao tuliokuwa karibu nao sana. Mama, mimi sijafanya chochote. Nimetoka kanisani tu na kukuta hali hii, sijui lolote ambalo limetokea. Wewe ni mchawi. Wewe ndio uliowaua wote hao. Hebu ondoka sasa hivi hapa. Niliona isiwe kesi. Niliamua kuondoka zangu mdogo mdogo kuelekea chumbani kwangu. Nilipokuwa njiani nikamwona mzee Mao akiwa mlangoni kwake akilia sana. Nikaamua kumsogelea na kumwomba nieleze kulikoni. Ni kwa nini Mudi, Maimuna pamoja na Nancy walikuwa wamefariki? Alifuta machozi kwa kunionea aibu na kuingia chumbani kwake. Nilimfuata kule kule. Nilimpatia maji ya kunywa aliyokuwa kwenye kikombe ili kusudi apunguze hasira na uchungu aliyokuwa nao. Pole sana mzee. Nilikuwa sijawahi kabisa kukuona ukiwa katika hali kama hii. Kijana, tena ni bora unyamaze kabisa. Haya yote wewe ndiyo msababishaji. Kivipi tena mzee, mbona mimi sielewi? Ulipoenda kanisani ndio umesababisha maafa makubwa katika hii familia. Haukupaswa kabisa kwenda kanisani. Ulitakiwa kunisikiliza mimi. Angalia sasa leo umesababisha mwanangu Maimuna akafariki dunia. Nilishtuka sana mara baada ya mzee Mao kuzungumza vile. Maimuna kumbe ni mtoto wako? Pole sana mzee, lakini nashindwa kabisa kuelewa kwenda kwangu kanisani kuna athari gani katika hii familia.
Kijana, sio kila kitu kilichopo nyuma ya pazia unapaswa kukijua. Fikiri ni bora viendelee kuwa siri tu. Mzee, lakini mimi nashutumiwa kwamba nimeua na mama Mikala. Na wewe pia unanishutumu vile vile, unafikiria nitakuwa na amani kweli? Kuwa sio jambo dogo mzee. Natamani kujua kweli. Nilijikaza kisabuni nisiangushe chozi kwa sababu nilikuwa najiona kabisa kwamba nilikuwa nimeshaanza kuwa mdhaifu kutokana na mauzauza ambayo haya yalikuwa yameshawahi kunitokea kabla. Mzee akanitazama sana na kunishika tena kiganja changu cha mkono, na huku alikuwa anakitazama, akaanza kuzungumza kwa sauti ya chini kweli kweli. Kijana, kila nyumba ambayo unaiona lazima huwa inakuwa na zindiko, hasa hizo nyumba za matajiri wanaochuma mali kwa njia zisizompendeza Mungu. Humo ndani kuna kila aina ya uchafu unaojua wewe. Huyu Mr. Magamba hutumia njia haramu kujipatia mali zake, hasa kwa waganga wa kienyeji, na nasikia kuna chama chao kinaitwa The List. Hicho chama ni chama cha matajiri tu, ni chama cha watu wenye ushawishi mkubwa katika jamii. Hulazimishwa kutoa kafara ya damu kila baada ya muda fulani, na kila tajiri hufikiwa na mzunguko wake, na hivyo katika hii familia tayari wameshatoa kafara karibu watoto wao wote. Kila huyu mama anapopata ujauzito, mimba huwa inaharibika saa kadhaa tu kabla ya kujifungua, na mara baada ya usiku mmoja hali yake hurudi kuwa nzuri kama hakuwa na tatizo kabisa. Alikuwa anazungumza pale mzee Mau. Je, ni kitu gani kitaendelea? Story ya mzee Mau inaendelea. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Simulizi yetu inaitwa The List, chama cha kafara.